Moja kati ya habari kubwa kwa sasa ni ushindi wa Yanga wa goli 1-0 dhidi ya Club Africain. Ukubwa wa habari hii ni kutokana na Yanga kupata matokeo kwa mara ya kwanza ugenini baada ya muda mrefu sana. Tulikuwa tunazoea kwamba Simba ndo anashinda away, lakini Yanga naye amevunja mwiko wa kutokupata matokeo chanya ugenini. Hatimaye amepata ushindi, na sio tu ushindi bali ametinga hatua ya makundi. Wengi walitaka kufahamu Jemedari Saidi Kazumari ambaye wanamtania kwamba alisema Yanga hawezi kushinda, ameshinda. Lakini Jemedari kwa mujibu wake akasema hakusema Yanga hawezi kushinda, lakini alisema kwamba umeshindwa kutumia vyema uwanja nyumbani na umecheza vizuri. Kama unashindwa kutumia uwanja mzuri wa nyumbani kwa mgeni, utaweza kufanya chochote kwa Yanga hii iliyokuwepo? Lakini pia akasema pia Yanga ilitoka sare ya bila bila dhidi ya Club Africain kwa sababu ilicheza chini ya kiwango kupita kiasi. Yaani huwezi kulinganisha Yanga ya ligi kuu na Yanga iliyocheza na Club Africain. Kwa kifupi ni kama mgeni akifika nchini na kuulizwa na kuambiwa hii ndio bingwa wa nchi, asingekubaliana na wao. Huyu hapa ni Jemedari Saidi Kazumari mara baada ya Yanga kutinga makundi, anatoa tathmini yake.
Salama bwana.
Safi, kwema.
Mbona umekuja na bashasha sana? Una nini?
Wananchi wameshinda isee.
Aisee wameshinda. Wameshinda na kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi kirefu hivi, ndani ya zaidi ya misimu mitano sita, hawajawahi kuwa na performance ya namna ile kwenye mashindano ya kimataifa. Big congratulations kwa wananchi. Ile ni performance ambayo unaweza ukamwambia mtu, kama umekaa na mtu ambaye labda ni mgeni, ukamwambia bana, unaona hii timu inacheza, hawa ndo mabingwa wa nchi yetu na hawajafungwa mechi 45 kwenye ligi, na akakuelewa. That performance was great, kwamba hii ni performance ya timu bingwa ya nchi, ile ni performance ya timu ambayo haijapoteza kwenye ligi yake kwa mechi 45 ambayo ni rekodi. Kinyume cha pale kilichokuwa kinafanyika nyuma kilikuwa hakiendani na Young Africa na rekodi walizokuwa nazo, kwa kwao mabingwa wa nchi, kwa kwao mabingwa wa FA, kwa kwao ndo washindi wa ngao ya hisani, kwa kwao timu ambayo imeweka rekodi ya nchi ya kucheza mechi 45 bila kupoteza, alafu unaenda unacheza easily kwenye mashindano ya kimataifa, alafu unatoka tu simple, then haikuwa sawa sawa. Lakini that performance ya jana, na wakiichukua ile performance wakaiweka kwenye group stage walikokwenda, ukikaa ukasema hii ndo Young Africa, ndo mabingwa mara 28 wa nchi yetu, then you are right.
Kupitia ukurasa wako wa Instagram umesema kwamba zile pongezi mlizokuwa mnazililia kutoka kwangu kwa performance hii ambayo imeonyeshwa na Yanga kwenye mchezo wa jana, basi mimi nawapatia. Kwani kuna watu washai kuwa wanataka kupongezwa?
Mpaka maafisa habari, shehe, wewe unakaa wapi? Maafisa habari kabisa wanasema, oh, huyu hajawahi kutusifia, huyu hajawahi kufanya nini? Na kusifia katika lipi? Na kusifia kwa sababu mwafunga Geita na refa Florentina Zablon analeta dhuluma, na kusifia kwa hilo. Siwezi kukusifia kwa vitu vidogo vidogo. Siwezi kukusifia kwa kusawazisha goli la penalty ya uongo iliyotokea Lindi. Na kusifia hapo, siwezi kukusifia. Sawa? Siwezi kukusifia umecheza na El Hilali nyumbani, umetoka sare ya 1-1, umekwenda away umekufunga, then performance ya kawaida sana. Na kusifia kwa sababu gani? Then with that performance naweza kukusifia, ndio maana nimetangulia kuwasifia, sio? Sawa? Kwa hiyo nilisema kwa sababu kuna watu walikuwa wanalalamika, huyu hajawahi kutusifia, huyu anatukosoa tu. Sasa ukicheza kwa performance ile, nisikusifia kwa sababu gani? So, kwa sababu mimi sifa zangu ni genuine, sizitoi tu, simpi tu mtu kwa sababu no, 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 ni genuine, sifa ni genuine kwa sababu siuzi kwamba atatukia mtu atanipa hela si ndo nikusifie.
Kila mtu hawezi kupata sifa kutoka kwa jemedari.
I'll never do it. Sihongwi na mtu wowote ili nisifie, naangalia exactly kile kinachofanyika, then nasema yes, hiki kinahitaji sifa. Jana nimesema tangu jana kwamba this is the performance. Sawa, sio kushinda, hata wangefungwa, hata wangetolewa, with that spirit and the performance, ukiniuliza nasema this is the best team we have in our country. Sio?
Machinga mmoja wa kuitwa Sure Boy Babu Kaju jana katwanga sana, ni kwa sababu mtoto wa hapa hapa nyumbani Magomeni tunakutana naye tunakula mishikaki, ndio maana hapati sifa hizo ambazo wakifanya wageni kila mtu basi inakuwa oya oya.
Kwanza unatakiwa kuweka kwenye akili yako kitu kimoja. Machinga akijua, yani haishi njiani, anafika mpaka mwisho na anapitiliza. Kwa hiyo sure, umesema kitu kizuri na nadhani na yeye taarifa hii itamfikia kwa sababu ni kijana wangu of course. Ni mchezaji mzuri. Sawa. Lakini sio tu kwamba tunamchukulia kama mtoto wa nyumbani, hiyo ni moja. Lakini ye mwenyewe pia anapaswa kujijua ye ni mchezaji wa aina gani, anapaswa kufanya nini ili asonge mbele. Kuna baadhi ya mambo simtaki asonge mbele, wanavyosema watu leo, oh, huyu anatakiwa akacheze Ulaya, si achana na hivyo vitu.
Lakini performance inaendana na vitu vingi, sio inakutegemea wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu ukivifanya kwenye maisha yako ya kawaida, you don't get that performance, kwa sababu utaenda kwenye mazoezi upati vitu ambavyo vinatakiwa kuwa navyo kiwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi performance ya jana imuamshe, kwa sababu Sure Boy kwenye kikosi kile sio mtu wa kupata dakika 20, saa zingine hachezi, na juzi hapa alikuwa akucheza mechi ya kwanza, si unakumbuka? Sawa, lakini kuna some matches anaingia dakika 20, 25. Sitakuamini tu inatokana na mwalimu peke yake, labda kuto sio wapo wanaosema oh, mwalimu amfanyi hii, sio ni mwalimu amthamini. Hapana, haiwezi kuwa upande mmoja, it's two way traffic. Inawezekana mwalimu kuna kitu anakiona hakipati kutoka kwa Salum, na hiki atakipataje? Atakipata yeye mwenyewe Salum akifanya kama alivyofanya jana consistently. Hivi nani anaweza kukaa akamweka Salum nje kwa performance aliyofanya jana? Sio watu wataandamana pale. Lakini leo uko juu, kesho uko chini, watu watasema a a. Unajua mimi nikwambia ukweli kabisa kutoka moyoni kwangu, sikujua kama Azizi hayupo mpaka na wakati namuona anaingia. Hey, huyu hayupo. Unaona, kumbe ndo Shua alikuwa anaenda kuchukua nafasi yake kwenye kile kikosi, kama ambavyo Moloko alichukua nafasi ya Kisinda. Sawa, hata ukiniuliza kwamba Kisinda hata substitute alikuwepo, mimi sijui, kwa sababu kilichokiona kwa Moloko is far much better kile Kisinda anachoweza kuofa. Umeshaelewa? Kwa hiyo hata nilichokuwa nakiona kwa Salum kilinifanya hata nisijue kama kuna Aziz Ki kumbe. Umeelewa? So kwanza ni sisi wenyewe. Then pili, sisi nimeshawahi kuzungumza several times, si viongozi wetu, si mashabiki wetu, tunakaa ushamba fulani hivi kakupenda watu wa nje. Mtu mmoja anakuja hapa anazungumza Kifaransa, anazungumza Kiingereza, basi utamwona mtu wa maana sana kuliko ni mchezaji wako anayetoka Lindi. Mnazungumza naye Kiswahili, kakulia Magomeni. Hivyo ni vitu vitatoka kidogo kidogo. Lakini kitu cha kwanza nachoweza kusema ni Salum mwenyewe, alafu pili ndo tutakuja sisi watu wengine. Lakini Salum mwenyewe performance, if he keeps that performance, mi sidhani na ataenda kwenye group stage with that performance, akiendelea atakuwa master up kwenye mechi za kimataifa. Na watu wanashangaa, lakini Sure ni well experienced player, sio national team, Azam, with that performance kitu cha kawaida, lakini tunakiona kama kipya kwa sababu tunajiuliza mara ya mwisho Sure amefanya vile lini kwenye mashindano ya kimataifa? That's where we get caution. Ndio maana namkumbusha yeye Salim vile anapaswa kufanya week in week out.
Jemedari, timu mbili za Tanzania kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League ipo Simba, Yanga ipo Confederation. Lakini nyuma kidogo tulishakuwa na Simba na Namungo. Unaliona vipi soka la Tanzania kwa mwendo huu?
Jana somewhere nilikuwa nazungumza wakati nawatakia Yanga ushindi, nilikuwa nasema kuna vitu viwili watu wanapaswa kuviangalia. Kwanza, Yanga is a team, lakini second, Tanzania is a country. Sawa? Kwa kushinda sisi kama Tanzania jana, tuna consolidate nafasi yetu ya timu nne msimu unaofuata. Sio? Sitaki kuamini. Yes, sijui groups zitakwenda kuwekwa. Sitaki kuamini groups zitakuwa ngumu kiasi kwamba Young Africa watashindwa kupata alama kwenye group lao, au watakuwa wa mwisho kwenye group kama ilivyokuwa mara ya mwisho wakati wanaingia kwenye group wa msimu wa 2017 18. I believe kwamba this time wana strong side, wana mwalimu bora, sio ambaye anaweza kuwapatia alama nyingi, wanaweza wakaenda mpaka quarter final. Mimi kwangu wakicheza vizuri na wakifika quarter final sina nitakachokuwa na wadai, si ndio? Na maana yake watakuwa wame accumulate alama. Siku zote tunawachia huu mzigo, tunamwachia Simba. Che, Simba ndo amekuwa anabeba nchi, hata hizi timu nne za mara hii kapeleka yeye zote. Sasa tumepata na mtu mwingine, tutengeneza timu nne, wawili wamejitoa, sio kwa ubaya, wametoka wako kwenye mashindano, lakini Young Africa wameingia kuja kupambana na mkubwa mwenzie kuipushi nchi. Sasa tunaizungumzia nchi. This is great. Hivi hapa tulipo maeneo yetu, region yetu ya CECAFA, nchi ziko karibia 10 kwenye CECAFA, sio? Nchi ngapi zina timu mbili kwenye mashindano makubwa ya CAF? Yaani kwamba aidha zote ziko Champions League au zote ziko Confederation au tulivyogawana kama sisi. We are the only country. Sawa? That's great kama nchi. Na nikwambie wanaotuzunguka sisi kwenye nchi hizi wanatuonea wivu kwa jambo hilo, kwamba Tanzania na ilivyo ligi yetu kwa sasa hivi inavyopata umaarufu, na tukiwa na timu mbili tunaongeza ubora wa ligi yetu.
Sawa? Kwa kwangu mimi that is great. Na umetoka kuzungumzia kuhusu Namungo walivyokwenda na Simba. It's tofauti kidogo na hii. Young Africa walikwenda wao wamekwenda kama mabingwa. Umeelewa? Namungo walienda kama washindi wa pili wa kombe la FA, ambapo bingwa alikuwa Simba kwenye mashindano yote mawili na Mungu akapita kwa mchujo tu mlango wa nyuma. Na ndio maana hata namna alivyoingia kwenye group stage ni tofauti alivyoingia Young Africa. Sawa? Yeye aliingia hapa kwa mambo yetu ya protocol za COVID, tukacheza mechi zote hapa tukashinda, lakini kwenye group sio tukupata alama, sio alama, goli hata moja hatukufunga. Sasa angalia wanavyoingia Young Africa, wanaingia tofauti, wanaingia as a strong team, as a strong side, champions. Kwangu mimi nafikiri sasa hivi ndio wakati ambao tumeingiza timu mbili imara kwenye mashindano yote.
Jemedari, kuna watu wamekuwa wakibeza uwezo wa kocha Nabi kwa mtazamo wao wenyewe. Kile ambacho amekifanya Nabi kuwapa Yanga ubingwa na kutengeneza kikosi imara, unafikiri kuna haja ya kuwa na maswali kuhusiana na uwezo wake?
Sasa unajua kila mtu yuko huru kusema kitu chochote, si ndio? Lakini ukiniambia mtu anabeza uwezo wa Nabi based on nini? What are the basis? Unasimamia kwenye msingi gani yani? Unaposema huyu sio mwalimu mzuri kwenye jambo gani? Kwenye ligi amechukua ligi, hajafungwa mechi 45, amechukua FA Cup, amechukua ngao, sasa ameingiza timu kwenye group stage. What else do you want from a coach? Hivi Yanga iliyokuwa kabla ya Nabi na iliyopo sasa ni sawa? Yanga haijawahi kuwa na strong side kama hii kwa muda mrefu. Haitokani tu na kununua watu. Yaani umenunua wachezaji wazuri, haimaanishi ukishanunua wachezaji wazuri wewe una timu nzuri. You need a tactician ambaye anaweza kuunganisha kipaji cha mmoja mmoja na kukuza baadhi ya vipaji vya watu walio wengine. Sawa, akatengeneza kitu unit kwenye timu. Sawa? Akipata kitu compact akawa anakitumia ku destroy wengine, then you have a coach. Mimi nafikiri Young Africa they have a good coach technically and tactically. Sasa kama yani kiufundi na mbinu. Sasa kama wao wana matatizo yao mengine ambao wanayo wenyewe, hiyo mimi hainihusu. Lakini kama kuna mtu anadhani Nabi sio kocha mzuri, kwa inabidi uje na maelezo yatakao kuwa ya kutosha. Wala sisemi hawawezi kumfukuza. Wanaweza kumfukuza, si mwalimu wao. Wanaweza kumfukuza based on anything, lakini sio matokeo ya kiwanjani, sio ubora wake kwenye kufundisha timu.
Lakini hapo hapo jemedari, kulikuwa kuna tetesi kwamba Nabi huenda akaondoka, na kama kulikuwa kuna mechi anapewa kuanzia mechi ya Simba akatoka sare, ikaja hapa mechi ya Afrikeni hapa nyumbani suluhu, lakini akaenda Tunis vile vile angepoteza, ametoboa.
Ni kweli, ni kweli. Na kwenye mpira kuna hivi vitu vipo. Speculations zipo, lakini kuna rumors zinatokea, na unajua vingi kati ya vitu hivi vinaanzia kwenye timu. Sasa si hatuwezi kukaa tu huku nje tukaota kwamba Nabi kakunjana na Kaze, Nabi si kamkunja si meneja, Nabi si amegombana na physio yule aliyekuwa huyu Bambucha, sio amegombana na physio wa mwanzo, sio ameondoka. Si hatuwezi kuota tukakaa nyumbani tukaota namna hiyo. Maanake vinatoka kule vinakuja kwetu. Na ukivitafuta kwenye uthibitisho mara mbili tatu unavipata. Kwa hiyo vitu vingine unaviacha huko huko, unasema ah, lakini si ndio maisha yao ya kawaida. Sio wewe huwezi kukaa kila siku unachungulia nyumba ya wenzio, wamepigana leo, wamefanya nini? Huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hizi speculations zilikuwepo na niwaambie tu zilikuwa zinaanzia kwao. Sawa? Na unajua si ni binadamu. Mimi na wewe marafiki, wewe ni kiongozi, una jambo unataka kulifanya, utanisimulia mimi, litatoka. Litakwenda nje. Sio? Hata mechi hii ya jana. Sawa? Mimi nilikuwa na taarifa kwamba Nabi alikuwa watu wanasema bwana hii ndio mechi yake ya mwisho, anakwenda kucheza huko tena, huko tena akachukua na mabegi, yani huko, yani wasipoingia tena. Sasa zinatoka wapi hizo taarifa? Hivi wewe unaweza kuamka kwenu tu ukasema hii Nabi mechi yake ya mwisho? Kweli? Wanaanzisha huko, zinatoka huko, zinavuja, zinakuja nje. Sasa kwa kujilinda wanaanza sasa kujitetea kwa kutumia nguvu. Oh, hawatupendi, sio watufanye. Hakuna asiyekupenda. Nyinyi wenyewe hamwezi kutunza hizo siri zenu, zinakuja nje. Kwa hiyo zikija nje zinakuwa habari tena. Hivi shehe, timu ina kocha ambaye na mechi 45 haijafungwa, alafu nasikia anataka kufukuzwa, sio habari hiyo?
Sasa kuuliza.
Big news.
Sasa ufanyeje? Ufanyeje? Na ukicheki sources zako, ukifanya confirmation bwana unaambiwa ndio. Haya, unafanyaje?